Wazazi wa watoto wanaoishi na usonji mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwasaidia matibabu ya watoto hao ikiwa ni pamoja na kuwakatia bima za afya. Wazazi hao wamesema wanapitia changamoto kubwa katika malezi ya watoto hao, hali ambayo wengi wao wamekuwa wakitelekezwa na wenza wao kutokana na ugumu wa malezi ya watoto hao. Mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalohudumia watoto wenye usonji mkoani Mwanza, Handisi Shangwe Mgaya, amesema pamoja na shirika hilo kutoa bima za afya kwa watoto hao, lakini kuna uhitaji mkubwa wa kuiomba serikali kuchangia matibabu ya watoto hao.
Naulizia tu kuhusu malezi yao, huwa ni changamoto, yani mtoto anakuwa ni mkorofi kupindi. Kwa mfano huyu wa kwangu, yani hatulii, kutulia huwa ni changamoto. Huyu hapa. Sasa mimi nilikuwa naomba tuelekeze labda namna ya malezi ili mtoto angalau awe ametulia kama wengine.
Kama serikali ingeweza kuisaidia kila familia yenye mtoto mwenye ulemavu kumpatia pesa ya usafiri wa kumleta shule na kumrudisha, nina imani kwamba watoto wengi wenye ulemavu wa akili na usonji wanaweza kupata elimu, kwa sababu elimu ni msingi wa maisha ya kila mtoto na hata watoto wenye ulemavu.
Kwa hiyo wazazi wengi tunajitahidi kugawa bima za afya, ambapo hapo awali tulikuwa tunatoa Toto Afya, lakini sasa kutokana na changamoto ya kuondolewa kile kifurushi cha Toto Afya tunashindwa kuendelea nacho. Kwanza tunaiomba serikali kama itaguswa kutusaidia sisi tunaosaidia hawa watoto wa kundi maalum waweze kutusaidia tuweze kuwakatia bima zile za Toto Afya ambazo walikuwa wanazitumia hospitali mbalimbali. Lakini pia hawa watoto kama nilivyosema wanahudumiwa kwa multidisciplinary service, kwa maana huduma zaidi ya moja. Unaweza ukawa na mtoto mmoja mwenye usonji anatakiwa ahudhurie speech therapy. Speech therapy ni wachache wanapatikana hospitali kwa hapa Mwanza, ni kama bima za afya zile ambazo tulikuwa tunawakatia zilikuwa zinawasaidia. Kwa hiyo hata kama tunaweza kuwakatia hii bima ya afya ambayo CIHF ambayo inawasaidia. Kwa hiyo tunatamani pia serikali tusaidie iweze kutumika mpaka hizo hospitali nyingine ili hao watoto waweze kusaidika, kwa sababu wengi wanashindwa saizi kwenda.